Habari,
Salama.
hapa ni Wadada Center.
Eh,
Za kwako?
salama.
Endeleaje na dada?
Salama, ila anahamisha anaondoka si mwezi ujao.
Sawa, lakini mkataba wenu si umeisha toka mwezi wa pili?
Ushaisha ndo nataka kishaondoka na nichukue mwingine. Si waliniambia au labda mmebadilisha. Si waliniambia ukiagiza mpaka usubiri wiki 2.
Hapana, mkataba wa dada ukiisha una renew kama anaendelea.
Ah, yeye ameniambia hivi, nilimuuliza yeye akaniambia narudi kwao.
Eh, unaka.
Kwa hiyo I guess labda sikujua hapo.
Sasa wewe utamuulizaje dada wakati sisi ndio tumekupa dada? Wewe unatakiwa uulize ofisini, jamani, mkataba umeisha, kwa hiyo utaratibu unaofuata.
Kuna mdada alipigaga walipokuja huku akaniambia atanipa maagizo akirudi huku. Sasa sijui kwa nini hawakuniambia alivyorudi huku. Kuna kipindi walikujaga huko, sijui kuna party ilikuwa
Sisi tunakuwaga na semina kila mwezi, sio pati.
alikujaga.
Sisi tunafanya semina kila mwezi, na hiyo semina tunapendaga waajiri washiriki na wadada wao, kwa sababu tunakuwaga tunashughulikia issues nyingi ambazo zinatokea kwenye kazi za ndani, kwenye mahusiano ya mabosi na wadada.
Mm,
Kwa hiyo yani ni platform muhimu sana kwa ajili ya kuleta kidogo mapinduzi kwenye kazi za ndani, yani kwamba wadada na mabosi wote wakiwa wako sehemu moja, watoto wanaweza kuwa salama zaidi, kwa sababu kinachotokea watoto wanapata shida kwa sababu mahusiano ya mabosi na wadada kidogo yanakuwaga yanaenda vibaya.
mm, mm.
Sasa yani ishu ya msingi ni kwamba mkataba ukiisha una renew, hata kama dada anaendelea miezi miwili mitatu, lakini we unakuwa uko ndani ya huduma yetu.
Na kurenew na renew kwa shilingi ngapi?
Sasa hivi bei zimebadilika toka mwezi wa pili, kwa hiyo inategemea dada uliye naye ni wa kiwango gani.
Wa 100,000
Ni yule analipa 100,000 kwa mwaka, unalipia 300,000.
Kwa mwaka wa 300,000.
Eh, eh.
Ah, na hiyo ni kurenew. Na ukiwa unaanza ngoja
Ukiwa unaanza ndio hiyo hiyo.
300,000. Kwa hiyo kwa mwaka
Eh, ndio hiyo hiyo, ila tu tuna siku hizi tuna express. Kwa hiyo ukiwa una haraka unampata ndani ya wiki moja, unalipa double price, double price. Kwa hiyo kama huyo wa 100,000 gharama zake ni 300,000, unalipa 600,000,
unapata na hiyo ni ya
unapata express, yani unapata ndani ya wiki moja, unapata ndani ya wiki moja.
na hamnaga ile kusema wadada wote ni mwaka mmoja, hamna miaka 2, lazima mwaka mmoja.
Hatuna miaka miwili my dear, hatuna miaka miwili, ni mwaka mwaka tu, kila mwaka una renew mkataba kwa kulipia hizo gharama. Na yani unajua nini, huu mfumo wetu tumeuweka hivyo kwa sababu ndio unatusaidia huu mradi uendelee kuwepo.
Lakini
Yaani fedha tunazoendeshea mradi ni fedha ambazo nyinyi mnalipia kupata hawa wadada.
naelewa tu.
Tunavyowaandaa wanakuja hapa, tunawatrain, wanakula, wanalala, tunawaelekeza namna ya kuweza kufanya kazi vizuri. Hiyo yote ni kazi na ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo sasa hatuna ufadhili wa serikali wala wa mzungu. Kwa hiyo tumebuni njia ambayo kwa wale ambao wako tayari kwenda na huu utaratibu wetu ili waweze kupata huo msaada wa wadada ambao wanajielewa, wanalipia.
Mm. Sawa.
Sasa unajua zamani si watu walizoea akishachukua dada atakaa naye miaka 10.
Ni kweli.
Kwa hiyo mwingine hata hivyo anaweza kujifanya ah, nilipitiwa nilisahau, lakini kumbe yeye alikuwa tu anaendelea kuenjoy, lakini ndio gharama huku sisi tunakuwa tunakosa namna ya kuendelea kuendesha huu mradi.
Eh, ni kweli naelewa. Plus hata hivyo kuwatumia nauli kutoka huko wanakotoka na nini. Kwa hiyo
Umeona, na bado saa nyingine usibahatishe ambaye atakaa sana, unaanza na moja, lakini ukipata bahati mbaya kama kwetu dada ambaye ni msumbufu, unajua kuna sehemu ambayo una wewe ni kuagiza tu, jamani, naombeni replacement.
na nimeona mimi nimeona nini sema ndio hizo makosa nimejua. Yaani mdada akiwa chini ya kwenu alivyokuwa mwaka mmoja na alivyokuwa baada ya mwaka tofauti, kwa sababu anajua sasa hivi una pa kumsemea.
Umeona?
Eh, anakuwa tofauti, yaani tofauti kabisa.
Sasa kwa hiyo hapo unaniambia
Yaani anapokuwa ile kitu anajua eh,
ndio hivyo na wao wenyewe upande wa mabosi, unajua mwenyewe kanipigia simu anakulalamikia kwamba kuna hela alikukopesha hujampa. Nikamwambia ah, kwa hiyo sasa hivi kwa sababu wewe hujapewa hela zako ndio umetukumbuka. Nikamwambia hapana, huo ni ushetani, huwezi kuwa wewe unatukumbuka wakati wewe una shida, wakati sisi tuliweka mfumo wa kwamba lazima tuwe pamoja, tuwe sambamba.
yaani ipo
Yaani sisi mradi wetu kwa kifupi tunafunga ndoa. Tukifunga ndoa bwana, kwenye mahusiano lazima tuwe tunawasiliana mpaka tukimalizana.
mm.
Kama tunamalizana uendelee na sisi haina shida, lakini huwezi yani tumewakutanisha nyinyi mkaendelea wenyewe huko, hiyo sio sawa, sio mfumo wetu anyway.
Hiyo sio mimi
Sehemu zingine mnaweza mkafanya hivyo, lakini kwa kuwa sisi sio mfumo wetu, inabidi mfate kile tulichosema. Tunapokuwa karibu, ina maana wewe ungepata shida, lazima ungetutafuta.
Lakini sasa kwa sababu hujapata shida na wewe ukapotea moja kwa moja na mkataba ulivyoisha ndio hivyo.
Hamna. Hapana, mimi shida nilishapata. Mdada alivyokuja alikuwa ajui chochote, yaani ajui hata kupika ubwabwa.
Sasa si dada wa 100,000 shoga yangu.
Anapika. Lakini mimi nikachukulia, mimi sijajua inakaa peke yangu, niko peke yangu. Mimi nipo
Ngoja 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 ngoja, hapo hapo swala la dada kujua sio swala la idadi ya watu, ni swala la ubora wa dada. Kuna mtu ana dada wa 500,000 na yuko peke yake na dada anamlipa 500,000.
kujua. Ndio nasema sija complain kuhusu hela. Nachosema ni kwamba sikuona shida mimi kukaa naye kumfundisha, kwa sababu ni binadamu na mimi naweza kaenda sehemu nikafanya kazi nikafundishwa. Na hamna kazi ambayo haina training. Hata mimi nikienda kufanya kazi nafanya training. Umeelewa? Nikakaa naye.
Naomba niongezee na wadada wa 100,000, hiyo ndio shughuli. Kibarua cha wadada hao wa 100,000 ma traditional, kazi ni kuwafundisha kweli kweli.
Hawajui. Haya, kwa hiyo mimi nikakaa naye. Lakini katikati hapo nikawa nauguza dada yangu, umeelewa? Dada yangu akafariki baada ya miezi miwili. Wakati nauguza akaniambia dada nishikie hela, na nikamwambia mpenzi nashika hii hela lakini si kwamba naiweka kwenye account, natumia. Akaniambia sina hivi.
Sasa yeye kaniambia we ulimkopesha, yaani ulimuomba kabisa, naomba nikopeshe.
Alinipa mwenyewe, nikamwambia una uhakika ndio baada ya miezi mitatu. Sasa hapa katikati amepata anataka kwenda kuolewa. Sio tatizo, ni sio shida, ni anabidi aende. Nikamwambia nivumilie, na nikaongea naye vizuri. Nikamwambia nivumilie kidogo, na mamake akanipigia simu akamwambia nivumilieni kidogo, niwatafutie hiyo hela niwape. Sasa sikujua, lakini nitampa hata maliza hii miezi miwili nitakuwa nishampa hiyo 300,000 yake.
Na gharama zetu za huduma.
Lazima sinakuja kuchukua dada mwingine, si umeniambia nije na 300,000 au ndo na
Hapo tunakudai toka mwezi wa pili utakiwa urenew na dada unaye. Kwa hiyo inabidi ulipe gharama ambayo inaanzia mwezi wa pili, atakapoondokea tunakupa dada wa kufidia.
aha, yani natakiwa nilipie 300,000 tena.
300,000 unatakiwa ulipie kama gharama za kurenew toka mwezi wa pili mkataba ulivyoisha. Yeye anavyoondoka unatuambia, tunakuandalia mwingine, manake we unakuwa uko ndani ya huduma.
Basi sawa, subiri malizane na huyu kwanza, kwa sababu sitakuwa na 600,000 baipada Joyce, huo uongo. Nimpe huyu 300,000 yake aondoke, ambao ananidai, nitafute 300,000 nyingine, kwa sababu lazima niwe na msichana, mimi ni mtu wa kusafiri, nitakuja
Lakini yani hapo manake yani hiyo ni haki yetu. Tunachodai ni haki yetu kutokana na mfumo wetu tuliouweka. Yaani na sisi tunakudai.
Haya.
Si umeelewa? Iliyoitika yako haina ushirikiano. Unaweza ukaamua labda ngoja nitafute dada mtaani, sawa, lakini ujumbe ndio huo kwamba tunakudai, na baadhi ya mabosi wengi wanakuaga na hizo tabia.
Nimeelewa.
Inapokuja swala la kulipa, sisi tunakuwa tunaonekana wabaya, lakini mwanzoni alichukua mkataba wetu na akafuata utaratibu.
Unajua mkataba ulipokuwa unasema ndio labda tunashindwa kuelewana. Dada ni mwaka mmoja, tushashinda mwaka mmoja, haikuwa nasema kama mdada akiendelea mnabidi mlipie na 300,000. Ingekuwa
Hapana bwana.
300,000 ni nyingi.
Mkataba unasema hivyo. 300,000 ni nyingi na hii kazi tunayofanya sio kazi ndogo.
Sijakataa, lakini kusema kwa sasa hivi nitoe yote 600,000 nitakuwa nadanganya. Ndio maana nimeitikia kinyonge, kwa sababu siwezi kuitikia sawa, nitakuwa nayo ni zaidi ya milioni, kwa sababu hiyo upate 600,000 yani mlipe huyu, 300,000 hiyo ya upo na 100,000 ambayo ya mdada anayekuja, kwa sababu lazima aanze kulipwa. Umeona?
Na ndio hicho sasa, unajua yani kwa kifupi ukisoma mind yako unaona kabisa hukuwa na nia ya kurudi, yani ulitaka tu uendelee na dada hivyo hivyo.
Na mdada mwenyewe mlemtrain, mimi nilimuuliza akasema hamna shida dada, hamna hata ile 100,000 si aliniambia dada hamna.
Kwani hata wadada wenyewe hiyo nani nakwambia sio kwamba hata wadada ni malaika maidia. Ndio maana sisi tunafanya kazi kwa mkataba.
Unajua kitu ambacho hujaelewa ni kitu kimoja. Mimi sijakataa kwamba nimefanya makosa. Umeelewa? Sijakataa kabisa. Ninachosema ni kwamba siwezi kudanganya kwamba nitakuwa na hiyo 600,000 sasa hivi. Kwa nini nikudanganye? Ndio ninavyokuambia nimetoka kuuguza juzi na nilisimamishwa kazi na nimefiwa na dadangu akafariki. Kwa hiyo kusema kwamba nipate hiyo na nataka msichana leo kesho. Huyu mwenyewe angekuwa ashaondoka, vituko anavyonifanyia hapa kwenyewe ninavyoongea naye hayupo. Na sina pa kumshtaki, ndio hicho kitu nilichokwambia. Umenielewa? Lakini kwa sababu anadai hela yake, siwezi kumwambia oh, ondoka kwangu kwa sababu siwezi, lazima nimpatie hela yake aondoke. Mimi Mkristo lazima. Umeona?
Huo Ukristo mbona ukufanya kwetu?
Kwa hiyo
Mnavyoshikiliaga Ukristo wa maneno.
mimi sikujua kama msichana akimaliza mwaka lazima aje.
Huo Ukristo ungeanza na mkataba wetu. Jamani, mkataba umeisha, ehe, tunafanyaje?
Najua hakuna mtu mkamilifu,
Kama ni Ukristo kweli. Watu wengi naona tu mnaongelea Ukristo wa maneno, lakini kwenye vitendo zero kabisa.
Najua hakuna mkamilifu chini ya jua, kila mtu ana mapungufu yake. Ndio maana nikasema sijakataa kama nimefanya makosa.
Haya, sawa.